Daudi kwa kuwa alikuwa na sifa hiyo ya kuongeza marafiki wengi zaidi kuliko maadui, alipata rafiki wa Kifilisti, tena katika mji wa Gathi. Na huyu rafiki sio mwingine, ni mtoto wa mfalme katika mji huu aliyekuwa anaitwa Maoki. Na huko ndiko Daudi alikopata kibali cha kukimbilia. Yaani moja ya njia rahisi itakayokusaidia kuepuka migogoro ni kuwa mbali na eneo la migogoro, ili usiingie katika mgogoro wa wale wanaovunja umoja wa kanisa. Kaa mbali na maeneo ya watu wanaozungumza habari ya kuvunja umoja wa kanisa, ili usiingie katika mgogoro wa uchonganishi. Kaa mbali na wale ambao wanazungumza habari za kuchonganisha, ili usiingie katika mgogoro wa wale wanaoeneza fake news, habari ambazo sio sahihi, hazina mashiko, hazina ukweli, si halisi. Kaa mbali nao. Nataka nikwambie utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jitahidi mno kuepuka eneo ambalo huwa migogoro ndiko ipo. Utakuwa umeepukana na migogoro na utajikuta unaendelea na safari salama. Daudi aligundua hilo, alisema ili huu mgogoro usiendelee wa kwangu mimi na Sauli, mbona njia ni nyepesi? Nchi hii ni ya Mungu yote, hata kwa Wafilisti ni nchi ya Bwana. Nitaondoka hapa katika miji ya Israeli. Na kweli amani ilipatikana, maana baadaye Sauli alikuja kupata habari ya kwamba Daudi amekwenda nje ya Israeli, na hivyo hakuendelea kumtafuta tena. Nataka nikutie moyo tunapoendelea na juma hili la uwakili, ili ubaki kuwa rafiki wa Bwana, kaa eneo ambalo Mungu ameruhusu uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ubaki kuwa rafiki wa Bwana, kaa eneo ambalo Bwana ameweka mazingira ya wewe uweko pale. Bwana ametuwekea mazingira ili tuwe mawakili waaminifu, ni hapo. Ili tuwe karibu naye, tuwe mawakili waaminifu. Ili tuwe rafiki wake, tuwe mawakili waaminifu. Na kinyume chake, tayari hatui tena marafiki zake. Biblia inasema Daudi akakimbilia huko, na alipokimbilia kule aliondoka na watu 600. Alipofika kule akakaa kwa rafiki yake kwa muda kadhaa, na hatimaye akamwambia rafiki yake, kama nimepata kibali nipatie eneo fulani hapa niishi. Na maandiko matakatifu yanasema akapewa eneo linaloitwa Siklagi, na eneo lile akalitawala, akalimiliki, na pakawa ndiyo mahali pake. Na maandiko matakatifu yanasema Siklagi ikawa ni mali ya mfalme wa Yuda hata hivi leo. Lakini haikuishia hapo. Siku moja Wafilisti wakaibuka, wakasema hapana, tujipange ili twende tukapigane na Israeli. Sasa kumbuka, Daudi yumo ndani ya miji ya Kifilisti. Wafilisti hawana habari, hawajui ya kwamba Daudi ashaingia na aliyemuingiza ni rafiki yake. Sasa mashehe, maandiko yanaweka wazi, mashehe, watu wakubwa wa Kifilisti wakawa wanaliita jeshi kulikagua. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 29 fungu la 2, nao mashehe wa Kifilisti wakapita mbele. Kisoma sura ile inaeleza ya kwamba mashehe wa Kifilisti wakawa wametulia hapo mbele kuangalia jeshi linalokwenda kupigana na Israeli lilivyojipanga, jeshi la Kifilisti. Ghafla linakuja jeshi la rafiki yake Daudi. Hili jeshi linapokuja, wanalichunguza vizuri na kugundua hili jeshi likoje. Wanagundua mbona Daudi yuko ndani ya lile jeshi. Wana habari za Daudi, maana wanafahamu alichokifanya, amepiga shujaa wao.
Na ambaye pia alikuwa ni tishio kwa Israeli, Goliath. Wanasema huyu Daudi amekuja kujaje hapa? Wakamuuliza rafiki yake ambaye ni miongoni mwa jeshi la Kifilisti, akamwambia, vipi huyu bwana mbona anapita katika jeshi lako? Imekuwaje? Huyu ni Mwisraeli. Kwa vyovyote vile, hata kama ni rafiki yako unayempenda, huko mbele vita vitakapochachamaa, atakapoona tunaipiga Israeli, atatugeuka. Sasa ngoja nikwambie, mwambie Daudi na jeshi lake lote la watu 600 warudi nyumbani. Hatuko tayari kuandamana nao hawa, maana vita itakapobadilika, tutakapoipiga Israeli, hatavumilia na watu wake. Daudi ikabidi arudi, na rafiki yake alimwambia tu, ndugu yangu, rafiki yangu Daudi, rudi, wala usiwe na wasiwasi, tuko pamoja, rudi nyumbani. Daudi anarudi nyumbani. Maandiko matakatifu yanasema wakati Daudi anarudi nyumbani na wale watu wake 600, sura ya 30, mbele anaona moshi unafuka mbele ya ule mji, anaona moshi unafuka. Fungu la 3 sura ile ya 30. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Kwa mbali Daudi anaona mji unafuka moto. Nini kimetokea? Kuna shida gani? Anagundua mji umechomwa moto, alafu wamechukuliwa mateka, si watoto tu wa kiume na wa kike, lakini mali zao, wake zao, wote wamechukuliwa mateka. Na sasa Biblia ndipo inapozungumza maneno yafuatayo. Daudi pamoja na watu wake waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia walipokuwa hawana nguvu ya kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Wote hao wamechukuliwa mateka. Kwa hiyo jeshi zima la watu 600 linalia mpaka pointi ya mwisho. Hawajui familia zao zimekwenda wapi, hawajui mali zao zimekwenda wapi, hawajui watoto wao wamekwenda wapi, hawajui wake zao wamekwenda wapi. Wamechukuliwa mateka. Kilikuwa ni kilio kisicho cha kawaida, maana maandiko yanasema walilia hata nguvu zilipokwisha za kulia. Sasa ngoja nikwambie kitu kilichotokea. Daudi alipoona hiyo hali, fungu la 6, naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu wale watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi ya hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe, kila mtu kwa ajili ya rafiki yake, yaani ya binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Haleluya! Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Aliyokuwa ameandamana nao wamemgeuka, wanataka kumpiga kwa mawe. Nataka nikwambie, mambo yanapokuendea vizuri, wale uliokuwa nao karibu ni marafiki pendwa, na hutajua kwamba ni maadui, na unaweza ukafikiri si wasaliti wako. Acha mambo yanapoparaganyika, hutowaona. Na hiyo ilitokea kipindi cha Yesu. Wale wote waliokuwa wanaimba hosana hosana, mwana wa Daudi mbarikiwa, ajaye kwa jina la Bwana, hosana hosana, mwana wa Daudi mbarikiwa. Sasa anaingia Yerusalemu. Wakati Yesu amekamatwa na sasa yuko njiani kuelekea Golgota, Wote wale hakuna aliyekuwa hata yuko karibu na Yesu. Nataka nikutie moyo, mambo yanapoparaganyika, jitie nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanapokuwa magumu, wala usitafute mashauri kwa wanadamu ambao wao pia wana ukomo. Tafuta shauri kwa Yesu Kristo, Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Tegemee Mungu. Biblia inasema Daudi alipoona hali hii akajitia nguvu katika Bwana. Uwakili ni kutambua mahali paliko na kujitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uwakili ni kutambua mahali paliko na nguvu ya kutulia miguuni pa Yesu. Uwakili ni kujitia nguvu katika Bwana. Unasema ninahitaji nguvu katika miradi yangu, tembea katika uwakili. Ninahitaji nguvu katika familia yangu, tembea katika uwakili. Ninahitaji kupata nguvu katika malezi, tembea katika uwakili. Ninahitaji kupata nguvu katika biashara, tembea katika uwakili. Ninahitaji kupata nguvu katika ndoa yangu, tembea katika uwakili. Uwakili ni kujitia nguvu katika Bwana. Uwakili ndiyo nguvu ya Mkristo. Na hapo ndipo ambapo Yesu mwenyewe ameweka wazi ya kwamba ni katika nguvu ya kufunguliwa milango na madirisha ya mbinguni ilipo. Ni katika nguvu ya ulinzi juu ya rasilimali zako zisiharibiwe, zisipate na shida ilipo. Ni katika nguvu ya kutulia katika dunia hii ambayo inafananishwa na maji mengi, dhoruba na misukosuko, na hatimaye utaisikia sauti ikikwambia upo katika dhoruba, lakini tembea, maana kuna amani na shwari kuu. Kwa nini? Upo katika nguvu, upo na nguvu. Uwakili ni nguvu ya Mkristo. Biblia inasema Daudi alipoona hivyo akajitia nguvu katika Bwana. Nguvu ya bajeti yako katika fedha ulizo nazo, nguvu ya bajeti yako ili isikabiliwe na magonjwa, nguvu ya bajeti yako ili isikabiliwe na uharibifu, nguvu ya fedha zako ili zisikabiliwe na upotevu usio na maana. Nguvu ya fedha zako ipo katika uwakili. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya maisha yako ipo katika uwakili. Na maandiko matakatifu yanasema Daudi alilikumbuka hilo, akajitia nguvu katika Bwana. Na imani ya kwamba tunahitaji nguvu, na kwa namna hiyo hatutasita na hatutaogopa na hatutaacha kuwa mawakili waaminifu, maana tumetambua ndiko paliko na siri ya nguvu ya Mkristo. Biblia inaendelea kwa kusema Daudi alipoona hayo yote akaenda kwa kuhani Abiathari akamweleza, tumevamiwa, tumetekwa, wana wetu na binti zetu na wake zetu wametekwa, mali zetu zimechukuliwa. Sasa tunaomba utuambie ya kwamba tuwafuate, na je, tukiwafuata tutawapata? Na je, tukiwapata tutaweza kurejesha vyote walivyochukua, ikiwemo wake zetu na mabinti zetu na vijana wetu? Biblia inasema naye Abiathari akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Uwakili Ni kumuuliza Bwana juu ya vita ulio nayo, akudhihirishie ushindi. Daudi hakwenda vitani mpaka alipopita kwa kuhani, na kuhani ndiye alikuwa kiunganishi baina ya mbingu na watu wa Mungu, na kuwathibitishia ya kwamba ndiyo vita hii mnakwenda kushinda. Na ndicho kilichotokea. Daudi akauliza kwa Bwana. Kuwa wakili mwaminifu ni kuuliza kwa Bwana ya kwamba huu mradi ninaoanzisha utafanikiwa. Kuwa wakili mwaminifu ni kuuliza kwa Bwana ya kwamba hii familia ninayoenda nayo nitafika nayo. Maana lengo si kuwa na familia, lengo ni kufika nayo katika makao ya amani. Haleluya! Uwakili umebeba hiyo. Uwakili, tendo la kuwa mwaminifu katika habari za uwakili ni kumpa Yesu vita yako, ni kumpa Yesu maisha yako, ni kumpa Yesu kila kitu, na ni kumuuliza Yesu juu ya yale ambayo huyaelewi ili akupe majibu juu ya maswali yako maishani. Na maandiko matakatifu yanasema ndipo Daudi kwa kuambiwa hivyo na kuhani akaenda. Ngoja nikwambie, njiani wanakwenda, njiani wanatembea, wanaenda. Walipofika mahali panapoitwa Bethori, kwenye kijito cha Besori, Biblia inasema walipofika mahali paitwapo Besori, watu 400 wakawa wamechoka. Fungu la 7, naye Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikuwa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kuivuka hicho kijito cha Besori. Watu 200. Unajua katika jeshi watu 200 wakirudi nyuma, hilo jeshi tayari limekosa nguvu. Watu 200 wakachoka. Tena maandiko matakatifu yanasema wakazimia hata hawakuweza kuvuka hicho kijito cha Besori. Watu 200. Ina maana jeshi limedhoofika, jeshi limekosa nguvu. Hata wewe ungekuwa ni kiongozi wa hilo jeshi, unaweza ukakata tamaa, ukasema hapa tena ushindi hakuna. Utasahau ahadi ya Mungu aliyokuambia wewe nenda utashinda, utaisahau. Kumbuka Daudi ndio ametoka tu kusikia udhihirisho wa Bwana ya kwamba wewe wafuate, utashinda, utapokonya na utachukua kila kitu. Lakini hapa anakutana na jaribu la kupungukiwa kwa jeshi watu 200. Juzi niliwatia moyo nikawaambia changamoto iliyowashinda watu wengine sio changamoto iliyokushinda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutafanana, na tofauti tofauti ambazo tuko nazo katika kukabiliana na kila aina ya changamoto ndiyo tunu ambayo Mungu ametuwekea tujifunze. Maandiko matakatifu yanasema hata hawa 200 waliporudi nyuma, bado Daudi aliendelea kusonga mbele. Hakukata tamaa, aliendelea kusonga mbele na jeshi lake. Hakukata tamaa, aliendelea kusonga mbele na jeshi lake. Hakukata tamaa. Maandiko matakatifu yanasema hata walipowafikia na wakateka nyara kila kitu ambacho walikuwa wamekichukua. Kila kitu ambacho walikuwa wamekichukua hawa watekaji. Biblia inasema fungu la 17, naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili, hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote na waliokuwa wamechukuliwa wote na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala Hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya nguvu aliyoipata Daudi, akateka nyara kila kitu kilichokuwa kimechukuliwa, akavirudisha vyote. Siri hiyo Daudi aliipata alipokubali kujitia nguvu katika Bwana. Na hakuishia hapo tu, kila wakati akaendelea kumuuliza Bwana juu ya vita ili aweze kushinda. Wito tunaopewa jioni ya leo kama mawakili waaminifu, kama mawakili wa siri kuu za Mungu, kuna nguvu hapo katika uwakili. Kuna nguvu kubwa imejengwa hapo katika uwakili. Kuna nguvu kubwa ya kupata majibu juu ya maswali mengi katika maisha yako. Kuna nguvu kubwa ya kupata kushinda dhidi ya changamoto mbalimbali katika nyanja mbalimbali za maisha yako. Daudi aliuliza kwa Bwana. Njia pekee ya kuuliza kwa Bwana ni kusafiri kama mawakili waaminifu. Njia pekee ya kuuliza juu ya mustakabali wa familia yako ni kudumu katika uwakili mwaminifu. Njia pekee ya kumuuliza Bwana juu ya mustakabali wa miradi yako ni kubaki katika uwakili mwaminifu. Njia pekee ya kumuuliza Bwana juu ya kila jambo ni kubaki katika uwakili mwaminifu. Kuna nguvu. Uwakili ni nguvu ya Mkristo. Na Daudi hiyo nguvu aliipata na hatimaye akashinda na akawa na uwezo wa kuchukua kila kitu kilichokuwa kimetekwa nyara. Nataka niwaambie, shetani anateka nyara kwa aina nyingi. Shetani anateka nyara kwa namna nyingi. Shetani ana mbinu mbalimbali za kuteka nyara. Na juzi tuliziangalia zile tatu. Anavuruga tu imani, anakuletea ushupavu wa kidini. Hizo ni mbinu za shetani. Anakupeleka katika hali ya kumuona Mungu ya kwamba si chochote si lolote. Na kamwe shetani hata kupeleka katika kuona zile baraka ambazo Mungu amekupatia. Kila wakati atakupeleka katika kuona changamoto zinazokukabili na kushindwa. Ndio shetani anavyofanya kazi. Hata kusukuma katika kuona baraka ambazo Mungu amekupatia na kukutetea katika vita mbalimbali ukashinda, atakupeleka katika madhaifu na magumu na mazito na changamoto ambazo ukiziangalia mbele huoni nuru, unaona giza. Shetani hapo ndipo anapokupeleka. Lakini Daudi mpaka akamshinda Goliath ni kwa sababu alihesabu baraka za Bwana. Alihesabu uwezo Mungu aliompigania. Aliona nguvu ambayo Mungu aliiwekeza ndani yake ikampa uwezo wa kushinda. Akasema hata huyu aliye tishio katika taifa letu ni kama ndege tu, tamwangusha kwa jiwe, ni kama ndege tu, tamwangusha kwa jiwe. Na ikawa hivyo. Nataka niwaambie watu wa Mungu, tuna kila sababu ya kuzieleza changamoto zetu za maisha ya kwamba tunaye Mungu anayezidi changamoto hizo. Haleluya. Tuna kila sababu ya kuzieleza vita tunazopambana nazo katika nyanja mbalimbali za maisha ya kwamba tunaye jemadari wa vita ambaye huyo kwake hakuna vita inayomshinda. Tunayo kila sababu ya kumweleza Bwana ya kwamba tunaposafiri katika safari ya kiroho, safari ya Ukristo kama mawakili waaminifu, haijalishi tutakutana na kila aina mbalimbali ya vikwazo, lakini wewe Yesu Kristo uko pamoja nasi na utatupa nguvu ya kushinda. Na hivyo kila wakati, katika kila hali na kwa gharama yoyote, kwa kile ambacho Bwana atakuwa amekupatia kama sehemu ya baraka, kamwe hutasita, kamwe hutakata tamaa, kamwe hutaingiwa na hali hii ya uovu ya kuto kumshukuru Bwana na kumtolea iliyo sehemu yake.
Maandiko matakatifu yameweka wazi, aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, aliyepewa kidogo kwake huyo vitatakwa vichache. Na Biblia imekazia, roho ya unabii imesema wazi ya kwamba Mungu kamwe hatataka kitu kwa ambaye hakumpatia. Mungu kamwe hatataka kitu kwa ambaye hakumpatia. Na nimewatia moyo ya kwamba hakuna ambaye hajapewa. Nikakupa tu tathmini rahisi ya kwamba kama utajiangalia kutoka utosini hata unyayoni, Bwana ametoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakupa tathmini kama utaangalia familia yako, Bwana ametoa. Nikakupa tathmini kama utaangalia afya yako, Bwana ametoa. Nikakupa tathmini kama utaangalia vile ambavyo Mungu amekuzingira na kukuwekea ulinzi, mwaka mzima una afya, mwaka mzima unaenda huku na kule, wenzako wamepita katika hali ya kukata tamaa, wewe bado una ujasiri. Kama utaangalia hayo yote, utasema Bwana ametoa. Na ikiwa utamuona Mungu katika mambo ambayo wengine hawawezi kuyaona, wanayaona ni ya kawaida, wanayaona hayana tija, wanayaona haya tu ni yale yale. Katika mambo hayo kama wewe utamuona Mungu, Mungu anasema waliokuwa waaminifu katika madogo hayo, acha niwapandishe katika yaliyo makubwa. Haleluya! Ikiwa utaona neema ya Mungu katika vitu hivyo, Mungu atakupandisha katika neema ambazo wewe mwenyewe ukikutana na watu mbalimbali utawaambia ni Mungu tu. Wewe mwenyewe ukikutana na watu mbalimbali kukwambia maana yake ni nini, ndiyo nini hii, mbona unafanikiwa, mbona unasonga mbele, mbona, hebu nipatie mbinu ya namna unavyofanikiwa, hebu nieleze ya namna familia yako inavyokwenda, hebu nieleze ya namna ndoa yako mnavyopata amani, hebu nieleze ya namna wewe unavyomtumikia Mungu, hebu nieleze. Yani katika yote watakayokuuliza wewe, jibu lako ni moja, ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu. Na hivyo unamwelekeza katika kumsimika Bwana wa majeshi, Mungu mkuu katika maisha yao. Jioni ya leo Bwana anatutia moyo tena na anatuita tena ya kwamba natuweke katika vyote alivyotupatia hazinani mwake na tumtangulize. Hapo ndipo umeulizwa maswali na unatoa majibu. Hapo ndipo unahitaji nguvu na unapata nguvu. Hapo ndipo unahitaji ushauri unapata ushauri. Unashangaa hata mengine tu Mungu anakupatia uwezo, anakupatia nguvu. Hata wewe mwenyewe unafika mahali unasema niliwezaje? Niliwezaje? Nilifanikiwaje? Wewe mwenyewe huna majibu, ila ni kwa sababu uliruhusu Bwana aingilie kati na kudhihirisha uwezo wake. Jioni ya leo nasema mimi ni miongoni mwao ninaohitaji nguvu hii ya Ukristo, nguvu hii ya kushinda. Nimegundua tu ya kwamba kumbe uwakili ni nguvu, kumbe uwakili ndiyo nguvu. Ni kweli tuko na nguvu ya maombi, ni kweli tuko na nguvu ya kusoma neno, ni kweli tuko na nguvu ya kuimba, ni kweli tuko na nguvu ya ibada, lakini leo tena nimetiwa moyo ya kwamba kumbe iko nguvu katika kuwa mawakili waaminifu. Na unasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Tunapoelekea katika miisho ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu, saa tusizozijua, tusaidie, nisaidie, nisafiri kama wakili mwaminifu. Ikiwa ndilo ombi lako na ndilo ombi langu pia,